Na Mungu asipokujibu kile ulichoomba, hilo ni jibu zuri sana kwako, na lenyewe pia ni jibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuwazia mema, hatuwazii mabaya. Kama umeomba maombi na Mungu anajua ya mbele, akitazama majibu ya maombi yako, kama akikujibu kwa muda huu yatakuvuruga kimaisha ya kiroho na kimwili, hawezi kukupatia hicho kitu ulichoomba. Ataendelea kukunyamazia, atakutengeneza kwanza, ukikamilika ndipo atakupa hicho ulichoomba katika namna ambayo hakitakuangamiza. Ila watu wengi huwa hatujui hilo. Tunaomba, tukiona Mungu yuko kimya, tunaanza kulalamika na kuendelea kung'ang'ania. Kumbe Mungu kutokukujibu amekuepusha na hatari. Na ndiyo maana Waswahili walisema mtoto akililia wembe mpe, akijikata shauri yake mwenyewe. Kwa wakati mwingine unaweza ukang'ang'aniza sana sana sana, Mungu akaamua kukupa, afu matokeo yake ukajikata na huo wembe. Sasa Mungu ni wa upendo, hapendi watoto wake tujikate na wembe. Na ndiyo maana wakati mwingine utaomba atanyamaza. Kitu nachotaka nikutie moyo ni kwamba kuna maombi ulikuwa unaomba mwanzo wa mwaka na unaona mwaka unaisha hujajibiwa. Yuamkini ni wembe huo. Mungu amekuepusha usijikate, mpende, msubiri mwakani. Huenda akawa amesha kutengeneza kwa kiwango cha kuona majibu yako.